Kisha kuja mtu mmoja hapa, mama mmoja hivi, kaeleza shida yake. Kabla ya kuja yule mama, ngoja niache hii hapa, niache hii hapa, nirudi nyuma kidogo. Nilitoka siku moja huku nyumbani, nimeamka nyumbani single pen sina, na vitoto vyangu hivi viwili tu, kimoja kina miaka 8, kingine ndo kina mwaka mmoja. Hichi kina ila kinachokuja kuja hapa ana mwaka huu mmoja, dada yake ana miaka 8, Buduri. Nimeamka cha kuwapa wale watoto sina. Nikakaa mchana kutwa shekhe, mchana na nilikuwa nasomesha, sasa kipindi kile ndo nasomesha wakina Sadia, somesha somesha pale ni saa 9 hivi nikamaliza, nikaingia ndani bila la, nikamwambia na soye sasa, na nyumba yote nanitegemea mimi na bi mkubwa wangu, mamangu na watu wote, mimi ndo shehe, mimi ndo baba, mimi ndo nikaona ngoja niondoke hapa huku, saa nyingine hawanioni watu huku. Nikaingia msikitini kwanza, nikaishia Shafidi pale, nikaswali alasiri, nimekaa na tizama tizama bila bila upo magharibi kaadhiniwa, nikaingia. Wakati huo mimi ndo imamu ratibu hizi swala mbili, magharibi nilikuwa naswalisha swala tatu, alfajiri, magharibi na isha. Nakupeni jambo langu mimi. Si magharibi nikaingia nikaswalisha pale. Wakati huo hamjanisikia. Naswalisha sana. Sauti, sauti sio kubwata, sauti na Qur'ani mahir. Nikaswalisha pale, nikakaa kule kule mihrabu sasa, kiimamu ile naangalia nani naweza kumpiga jiwe katika watu wangu. Nakuta zote sura ngumu. Hawapigiki watu mawe. Tazama hivi. Basi nikabaki naambiwa Mungu, mimi sijakula lakini usinitizame sana mimi. Kuna wale malaika kule na yule bibi. Lugha ya kuomba mimi zaidi ya hiyo sina. Ghafla akaja mtu mmoja amefariki sasa hivi, anaitwa Uthmani Maumba. Mshawahi kusikia jina hilo? Uthmani Maumba. Alikuwa anakaa pale Idirisa. Wewe bwana maarufu wewe bwana, wenyewe watu wa zamani mnajua wahenga. Uthmani Maumba kaja yule. Anamwona alikuwa ananitamia mjomba. Mjomba. Asalamu alaykum mjomba. Bibi salama. Bwana, kuna mama yuko hapo nje kaniomba nikuite uende. Umeelewa vizuri? Twende mjomba, twende mjomba. Mtu wenyewe alikuwa mtu utani utani hivi. Alafu alikuwa anapenda penda vyombo, wanawake wa Kiarabu alikuwa anawapenda, Mungu amrahamu. Basi nikatoka nikamkuta mama mmoja akakaa katika zile Toyota Hilux safu za zamani. Siku hizi hamna zile. Iko moja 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 labda mikoani. Le gari left hand. Yuko yule mama na kijana kwa sura zote inaonekana ni mwanawe. Umeelewa? Akanambia asante nashukuru. Ndio ulituswalisha magharibi wewe? Nikamwambia ndio mimi. Alhamdulillah. Mimi msikiti kila siku naupita na uona, leo nimemwambia mwanangu hebu tuingie tuswali humu magharibi. Nimekutana na swala nzuri, wallahi miaka mingi sijaswali kama vile. Basi ndani ya moyo nikasema nimuone huyu imamu, alafu chochote alichonipa Mungu nimpe. Tizameni mambo ya Mungu hayo. Tizameni mambo ya Shekhe kwa wakati ule anamwambia mwanawe mpe ile sadaka yake. Nikapewa 100,000 wakati ule. Huku mimi kwa siku natumia 1500. 1000 nikapewa laki. Fadhili, hebu fikiria siku unakuwaje? Hivi 1500 katika laki inatoka mara ngapi? Nikaichukua ile nikawa bingwa sana siku ile pale. Nikasema sasa watanikoma kwenye isha. Nilikuwa na mwanangu Rashid Abdurrahman. Huyu mnamuita Sheikh Rashid, Sheikh Rashid. Na Abdallah Abdallah, mnamuita Abdallah Nazi, Abdallah Isi. Wale walikuwa wananilazimu nikila na wao wanakula, nikikaa na njaa naona ka watu wangu wale. Nikienda hivi nao. Nikatoa, nikamwambia sasa sikiza. Nyie mjala. Nikapiga alikuwa na 500 500 wale. Hii buku kafanyeni mpango, mtaanguka. Sawa? Hii 1500 mpelekeni Maabuduri. Sasa hivi haraka sana. Mwambie mimi nikimaliza tu narudi huko. Mimi nasubirisha. Nikachukua ule mkwanja uliobaki nikaweka hapa, na ngoja Isha iji. Ikaja Isha pale. Sikuswalisha sura ndefu. Nikaswalisha sura fupi fupi tu. Shekhe, kama ilivyokuwa pale, nimetoa salamu kaja Asmani Maumba, natoa salamu kaja mtu mmoja alikuwa na adhini adhini anaitwa Fundogoro, Mungu naye mrahamu. Yeye alikuwa anaita mimi baba kwa sababu alikuwa karibu sana na Mzee Alhadi. Baba, bwana kuna binti mmoja hapo anataka kuonana nawe. Binti nikasema leo natoka nakutana na kibinti shekhe, ile sura yake kuiona akasema kumekucha. Analia. Analia sana. Nini mama? Nini mama? Akanambia imamu, ume unijui lakini nakujua Imamu Walid. Nakuomba uende nyumbani ukamuone tu mamangu. Sikwambii chochote, nataka utoke hapa mimi na wewe ukamuone tu. Sasa mimi nayajua mahadithi yake, sasa kumekucha. Twende bwana. Twende mwanangu. Binti kaniongoza sasa mpaka pale mtaa Mpintimbi pale, mpaka nikikaa kwa mbele. Tumeingia ile nyumba ipo mpaka leo. Tumeingia uwani. Najua hizi nyumba za National Housing kule vyumba. Zamani kulikuwa wanajengwa mabanda ya uwani kule. Store kule. Allahu Akbar. Hivyo hivyo bwana. Ndio mamake anakaa kule. Kamweka katika kona kama hiyo, kamfunika shuka, ni kitu tu. Sio mtu. Ni naambia, Naambia huyu ndo mamangu. Huyo ndio Imam, msaidie mamangu. Msai ana nini? Anasema huyu mama anaumwa na mimi binti mimi na hatuna mtu anatusaidia. Huyo anaumwa akautaja ugonjwa, sitaki kuutaja hapa. Na zimepita siku zake za kuona daktari karibu miezi mitatu. Kila anayemwambia aelewi. Shida yake mama mpaka imefikia sasa hivi ishafika 30,000. Sisi kwa hivi unavyotua. Jamani, wakati huo kusema 30,000 hela nyingi. Nyingi sana. Mimi nina laki. Nafaje? Wallahi nikamtazama yule mama na yule mtoto, nikamkumbuka na mama yangu mimi na watoto wangu. Nilitoa kilibaki mfukoni chote. Nenda kamtibu mama kesho. Kwa hiyo nimeondoka pale mimi empty kabisa. Sawa? Nimerudi nyumbani. Ule ubingwa wote sina tena. Sawa?
Hela kula miezi minne hiyo ni hela kula miezi 4 na siku 6.
Sina ule ubingwa ule. Nikarudi nyumbani kama nilivyokuja. Kitu gani? Ni Mungu anataka kuku. Sasa pale ningesema sina, sijui uongo, ilikuwa habari kubwa kabisa. Kumbe ile hela Mungu kaipitisha hapa, alafu anaambia wewe si unalimika watoto wako hawajakula leo tu. Twende ukakione kizaazaa huko. Kuna watu hawajala na wanaumwa na hakuna wa kuwasaidia. Sikugawa ile, mimi sikugawa, nilitoa yote. Sasa niwaambieni, kuanzia siku hiyo, kuanzia mpaka leo, alhamdulillah, hamna siku mimi nimeamka watu wangu hawajala. Yaani nikisema iko siku nimeamka sijui watoto wangu wanakula nini, Mungu ananichoma sasa hivi. Sikumbuki, nawaambia wanangu, si na sina kazi, lakini watu wanakula, na sio mimi tu, na nyumba zote nazokaa mimi watu wanakula, naambia msimwage tu, na akija mtu hapa msimwambie sina.
Wewe pia ukitaka kufuturu leo njoo ule kufuturu kwa mama mwalimu ukitaka, au kwa mama Alhadi au Kinondoni kule, njoo utakula tu. Zinapotoka lakini ningefeli siku ile mpaka leo nimekwisha. Ndio hadithi nataka kuisoma leo jamani. Usimwambie mtu sina wakati